Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sports. Tupo kuzungumza michezo na hapa ni sehemu pekee ya kupata habari za michezo. Mimi naitwa Christopher Beda mwana Nyandulo na nyuma ya kamera yupo Mr. Hollis. Nipo na mchambuzi kushoto kwangu ambaye ni Israeli Lugano ambaye bila shaka tutakuwa naye hapa kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho tumekiona ndani ya weekend hii Young Africans akiwa katika uwanja wa nyumbani kumenyana dhidi ya TP Mazembe, lakini pia tumeshuhudia Al Hilal Omdurman akishinda uwanja wa Ugenini goli 1-0 dhidi ya MC Alger. Kwema kaka?
E bwana, kwema nakwaje?
Ah, safi kabisa.
Tuwapongeze wananchi ya kitu ambacho kimefanyika sio kitu kidogo kwa timu kama Yanga kuifunga TP Mazembe, timu ambayo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ina makombe matano, kuwapiga katika dimba la Mkapa, lakini pia walipata sare ugenini, sio jambo dogo.
Wananchi Young Africans wameshinda.
Ni kiwango ambacho sasa Yanga inaenda kupanda kiwango cha viwango vya FIFA. Unajua, unapopiga mpinzani ambaye ni mkubwa kuna grade pia inapanda. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye dimba la Mkapa, tuwapongeze Yanga, tumpongeze kocha Sead Ramovic ambacho amekifanya, wachezaji mi pongezi zangu bwana, ukiambia man of the match namzungumzia Mzize, kafanya kitu ambacho kila mmoja kinamshangaza, ndo kinakushangaza kile ambacho aliamua, kwa sababu kufungwa kwa goli la penalty maana yake Yanga angetolewa kwenye mchezo, umeelewa?
Na ndiye man of the match wa mchezo.
Lakini alivyoamua na alikuwa katika engo ambayo ni maamuzi ya mchezaji mkubwa tu anaweza kaamua vile. Kwa anajipambanua sasa kwamba yeye ameshafikia kiasi cha kukomaa kuwa mchezaji mkubwa kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia kwenye mashindano ya Afrika.
Yes, bwana, tumewatazama Young Africans kwenye ubora wao. Wameruhusu goli kipindi cha kwanza, wakasawazisha kwa Mzize na mwisho wa siku full times 3-1. Unadhani performance ya aina gani ambayo Young Africans leo hii wameonyesha?
Gusa, achia, twende kwao, inaleta maana. Iye maana ambayo imeleta ni kwamba tumeona jinsi ambavyo Yanga wanacheza mpira wa haraka. Labda mtu ambaye amekaa na mpira kwa muda mrefu alikuwa ni Pacome na Mzize na kidogo na Aziz Ki, lakini wengi ni kugusa, akidribble kidogo mpira umetoka, hakuna twende twende, anaenda anaenda, no, no, no. Kwa hiyo tafsiri ni nini? Yanga walikuwa na spidi kubwa sana kwenye ushambuliaji. Timu ya TP Mazembe kuna kipindi naona kama wao wenyewe waliamua kwamba sasa itabidi tupunguze idadi ya magoli, tusije tukafungwa magoli mengi. Ni ukomavu mkubwa sana, ingawaje bado kwa upande wa Yanga tutazidi tuendelee kuambia wana kazi kubwa ya kuifanya. Maombi ambayo wameomba kwa MC Alger kuto kuifunga Al Hilal ni hatua kubwa ambayo Yanga sasa hivi wako sawa na MC Alger, wote wana pointi 4. Yanga na pointi 4, MC Alger na pointi 4 mara baada ya kufungwa na Al Hilal ambao nyumbani kwao yani ugenini sawa, wameenda kuwafunga MC Alger, amefungwa MC Alger nyumbani kwao na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo picha ambayo unaweza kuiona ni kwamba Yanga ana nafasi sasa. Yale maombi ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba TP Mazembe Yanga waiombee MC Alger ifungwe, na kweli imefungwa. Imefungwa na Yanga wameshinda. Ina maana sasa kibarua kinabakia sasa ni Yanga na MC Alger. Mzani uko level kwa nafasi ya pili. Sasa idadi ya kufungwa kwa magoli ndio itaenda kudetermine nani ambaye anakaa nafasi. Lakini katika pointi wote na pointi 4. Kama MC Alger angekuwa ameshinda kwa maana ya kuifunga Al Hilal, maana yake sasa tungesema na pointi 7. Al Hilal kashinda kwa sababu alikuwa anapewa nafasi sana MC Alger kushinda kwa sababu yeye alikuwa nyumbani, lakini amefungwa. Inampa nafasi Yanga sasa kuona kuna uwezekano wa kuingia hatua ya robo fainali, lakini wakumbuke tu kwamba walifungwa na MC Alger. Kwa wakikutana wakimiti, kwa maana ya matokeo yakawa sawa, pointi ziko sawa, wakikutana wenyewe ina maana Yanga itabidi pia atafute ushindi mbele yao ili waweze kwenda zaidi katika mchezo unaofuata.
Kuna mchezo unaofuata.
Kwa hiyo kikubwa Yanga, MC Alger watakuja kuchezea dimba la Mkapa. Wametoka kufunga TP Mazembe. Wale pia ni Waarabu ambao tunajua shughuli zao wanazifanya spidi na vitu kama hivyo. TP Mazembe sasa hivi unaweza kusema ameshuka kwa kiwango, kwa jinsi ambavyo wanacheza, hawatishi sana, lakini MC Alger inawezekana wakaja hapa wakafanya kitu ambacho kila mmoja akashangaa kama ambavyo Al Hilal walikifanya. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Kama Mtanzania ambao unapenda burudani hizi ambazo zinafanyika katika dimba la Mkapa, kile kilichofanyika ni kitu kikubwa sana, kumfunga TP Mazembe goli 3-1.
Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Aziz Ki kwenye ubora wake leo hii anaanzisha ukurasa wa magoli wa CAF Champions League katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe.
Ni mwendelezo mzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, ingawaje unaweza ukasema Aziz Ki wa msimu uliopita na huyu hapa ni tofauti kidogo, kama kashuka, lakini kama unafunga, unajua ukifunga inaondoa mazungumzo ya kuzungumzia kama umeshuka. Lakini kama singefanya chochote angejiuliza hey, amechezaje na vitu kama hivyo. Lakini kufunga kwa Aziz Ki imekuwa ni msaada kwa timu, kwa sababu kama Yanga mpaka dakika 90 wangekuwa ni 2-1, wale jamaa wangeongeza nguvu zaidi, kwa maana TP Mazembe wangeona ingewezekana. Lakini kwa 3-1 hata wenyewe walishaona kabisa dakika 80 hizi hatuwezi tena chochote. Kwa hiyo goli la Aziz Ki lilikuwa na maana sana kwa kwenda kuisaidia Yanga kufikia hapo ilipofika. Kwa hiyo ni kikubwa ni kwamba tunaona sasa ameshaanza kurudi tofauti hata katika michezo iliyopita. Aziz Ki ameenda kuwa bora sana kwa kipindi hiki, na zidi atakavyozidi kuendelea kufanya vizuri, naamini hata yeye mwenyewe atajiona sasa ni kitu gani cha kuendelea kukifanya ili niweze kuwa bora zaidi. Lakini so far so good. Matumaini ambayo wana Yanga walikuwa wameyakatia tamaa, kuna baadhi hata mimi nikiwa shabiki wa mpira wa miguu nilishahesabu kwamba Yanga kwa pointi moja ambayo ilikuwa nayo kabla hajacheza na TP Mazembe, nilikuwa naona kuna ugumu sana wa kwenda kupenya kuingia katika hatua robo finali, angalau katika zile timu mbili ambao sasa hivi unaweza kuzungumzia kama Al Hilal ya Sudani, tayari wao wameshajihakikishia, si ndio? Vita vimebakia kwa timu hizi tatu zilizobakia, lakini sasa hivi nafasi ya Yanga ambayo nafasi ya Yanga tulikuwa tunaona Yanga iko mwishoni kabisa, sasa hivi Yanga inaenda kuwa nafasi ya tatu ambayo iko sawa kwa pointi, inawezekana ni magoli ya kufunga na kufungwa, inaweza katofautiana na MC Alger.
Yes.